Mpaka Qur'ani nakwambia mzinifu afungamane ila na mzinifu mwenzake. We unabahatisha. Unajua kabisa mwanamke huyu maisha yake baghi. Fanya istikhara. Fanya istikhara. Mlilie Mwenyezi Mungu. Ya Allah, in kunta ta'lam ana hadha al-amr al-nikah baini wa baina fulani binti fulani, ama al-nikah baini wa baina fulani bini fulani. Make Allah wewe ndo unajua, kama Allah unajua jambo hili, in kunta ta'lam ana hadha al-amr khairu li fi din wa ma'ashi wa aqibatu al-umur. Allah liwezeshe, fakdiruhu, liwezeshe jambo hili, wayasiruhu, na lifanye liwe jepesi. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Wa man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na darsa letu la familia ya Kiislamu. Leo nishughulike na swali ambalo mwanadarsa aliuliza katika darsa ya mwisho ya Jumatano. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam amesisitiza dini, kumuoa mwanamke ama uolewe na mume mwenye msimamo na mwenendo mzuri wa dini? Fadhfar bidhati din, Wewe shika yule mtu mwenye mwendo wa dini. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza mtu mwenye mwenendo wa dini? Hapa zipo sababu kadhaa ambazo inshallah tutazishughulikia katika darsa ya leo. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesisitiza watu washike watu wenye dini. Moja, sababu ya kwanza ni hii nimeizungumza. Sababu hii ukiitazama haibaki tu kwa mwanaume, lakini pia inamhusu hata mwanamke, pamoja na sifa zake zile nne. Lakini uchamungu, Allah amewaita hawa wanawake muhsanat, wanawake wema. Waoweni wanawake wema, fankihu muhsanati minan nisai, wameitwa wanawake wema. Huku nako wanawake wanaambiwa oleweni na wanaume wacha Mungu, sawa sawa, Muttaqin. Kwa sababu ile ile, mwanamke mwema akikupenda na mwanaume mwema akikupenda atakufanyia takirimu nyingi kwa nyingi. Lakini kinyume chake asipokupenda, walau atakupa ile hadhi na heshima ya ubinadamu. Kwa hiyo hatokudhulumu, hatokutesa, hatokufanyia ukatili. Atajua ingawa mimi simpendi, lakini mithali ni mke wangu ama mme wangu niliyemkubali kwa ridhaa yangu, bado ana haki zangu, bado ana haki zake kwangu, na bado ni mwanadamu na bado ni Muislamu. Kwa hiyo hakutakuwa na ile tadhiril ya kuchupa mipaka kama tunayoiona katika familia ambazo hazina misimamo ya kidini. Tumeelewa nayo? Kwa mfano, Yuko bwana mmoja, nasikitika sana kutoa mifano hii. Yeye alipeleka suala lake likaamuliwe na wanazuoni wakubwa. Alipofika akazungumza suala lake, tuna matatizo haya na haya na haya. Lakini sasa namna ile alivyomuhadithia mkewe kwa yule mwanazuoni, mmenielewa eh? Yaani vile alivyokaa kwa yule mwanazuoni akihadithia mambo ya mkewe yaliyomchukiza, mpaka mwanazuoni akakasirika, akawafukuza wote, akasema tokeni. Simeelewana? Manake ukikosa ule ucha Mungu, basi utamfanya mwenzako kama mnyama, na zaidi ya hivyo hautaweza hata kustiri zile aibu zake. Maana yule bwana anazungumza aibu zake, si kwa mwanazuoni, huzungumza hata barabarani. Umeelewa vizuri eh? Sasa mkewe kusikia vile akizungumzwa na yule mmewe, akizungumzwa mpaka undani wake, mwanamke alishindwa kuendelea na baraza, akalia, akaamua kutoka. Si umeelewa? Leo wako watu namna hii. Use? Tena baya zaidi waswalihina, tumeelewana? Wanaswali, ukiwatazama wanayo misimamo, lakini kwa kukosa uchamungu huu unaozungumzwa, wanawakosea adabu wake zao. Wako wanawake wanawakosea adabu waume zao. Yako mambo Kiislamu, hata kama mtachukizana namna gani, huwezi wewe kuwa jasiri kuzungumza mambo ya mwenzako ukayaweka hadharani. Tumeelewana? Hata kama utakuwa jasiri namna gani. Binti mmoja ameomba talaka na baraza ikamkubalia. Nilisoma habari zake mahali fulani Zanzibar. Amekwenda kwa kadhi akasema, mwanaume simtaki. Kuna tatizo gani? Hatuna tatizo, lakini simtaki. Akanukuu aya, zipo aya tutaziona katika sharia ya talaka tukifika. Leo hawa wanaodhani mwanamke hawezi kujiondoa, anaondoka. Iko sharia inampa ndani ya Qur'ani, anaondoka. Bahati mbaya wake zetu hawajui sharia za dini, wanajua sharia za kitwaguti. Na wakijua sheria za dini, wakajua itatikanavyo, mtapata shughuli nyie. Kadhi, mimi nataka talaka. Kuna tatizo? Hakuna tatizo. Mmegombana? Hatujagombana. Tatizo simpendi. Mwanamama akaweka aya, akaweka tafsiri ya aya. Kadhi akasema imeswibu hii, mrudishie mahari yake. Mama akarudisha, talaka ikaandikwa, akaachika. Anaulizwa, vipi wewe? Anasema siwezi kuzungumza tatizo. Huyu ni mwanadamu Muislamu mwenzangu. Moja ya haki ya Muislamu ni kumuhifadhi Muislamu mwenzake na aibu, sawa? Siwezi kuzungumza aibu, huyu ni mme wangu, nilimpenda, tumeishi naye, yatosha nyi kujua tumeachana, basi. Sasa mkitaka kujua tatizo, kama alikuwa akinipiga usiku mnanisikia, ndo haya hayo. Angalia, mama mcha Mungu anayejua mipaka hawezi kusema, yuko mbele ya shauri, hawezi kusema. Ucha Mungu namfanya astiri aibu za mwenzake. Leo tunaoana kihuni tu, mkigusana mpaka nyumba ya pili watajua mwanaume gani huyu, kama ni mwanamke, mwanamke gani huyu, barabarani wapi, mkipita watu wanawaenjoy. Bora we hawezi kuhemea. Haya mambo yanaeleweka, maisha magumu. Lakini leo mwanaume gani huyu, Dada, mimi nina tabu, msione na kula wali na mchuzi na ndizi, sina mume. Unapolomosha aibu, aibu, aibu. Wacha niseme, Mtume anasema kulul haq walau kana mura. Ndo hivi application yake ndiyo hii. Sema kweli hata kama inauma, ndo hivi. Sasa sharti watu wajue mke mume ni mambo makubwa mno. Tumeelewana vizuri? Makubwa mno. Sisi tunazo aibu. Wanadamu sisi tunazo aibu. Leo unaokota mwanamke mmekutana naye sijui kwenye disco kwenye nini. Yule kazoea kutukana kama kaseti, hana aibu. Unasema nimechukua huyu ustadhi nitarekebisha. Sasa siku kakushikia kiuno barabarani, anaanza kutaja aibu zako moja baada ya nyingine, na wewe unatafuta upanga, nikate kichwa. Ya nini? Umeelewana vizuri eh? Sasa moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kusisitiza mtu mwenye dini ni kwamba zile hukumu, desturi na haki za Kiislamu mtahifadhiana vyovyote mtakavyochukizana. Tumeelewana? Mtazungumza kadiri tu ya mahali patakapobakisha staha yenu. Whatever the case, whatever disputes zitakavyokuwa, mtazungumza, mtastiriana, bado mtabaki mnakumbushana. Kwa hiyo moja faida ya dini ni hiyo, aliposisitiza kuwa watu wenye dini ama kuwa wana watu wenye dini. Uislamu, narudia kukazia nukta hii, Uislamu unalo lengo na jukumu. Una lengo la kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kusimamisha ukhalifa katika ardhi. Kama hilo ndilo lengo kubwa kabisa la Uislamu, lazima dini ishike kipaumbele, kwa sababu tunatarajia mume na mke watakaooana hawatakuwa na lengo lingine hata katika vizazi vyao, ni kusimamisha ukhalifa katika nini? Katika jamii, ni kuishi maisha ya kumcha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo lazima upate mke mwenye kuelewa hivyo, na mke lazima apate mume mwenye kuelewa hivyo. Tumeelewana vizuri eh? Mwenye kuelewa hivyo. Hawa wakiungana watakuwa na nafasi nzuri ya kuendeleza kizazi cha Kiislamu ambacho baadaye kitakuja ishi kulingana na lengo la kuumbwa na kitakuja kutekeleza jukumu la kusimamisha ukhalifa katika jamii. Sababu ya tatu kwa nini dini ikawa na nafasi kubwa. Uislamu si dini ya matendo madogo madogo ya kuswali na kufunga na kutoa zaka. La, Uislamu ni mfumo wa maisha. It is a complete way of life. Ni mfumo wa maisha. Tunaposema mfumo wa maisha, maana yake maisha yote ya mwanadamu yanaratibiwa, yanaongozwa na yanaendeshwa na Uislamu. Tumeelewana vizuri eh? Kwamba hakuna mahali Uislamu wewe umekuacha ufanye utakavyo. Niliuliza kwa watu fulani, hebu nitajie ni mahali gani Muislamu ameachwa huru afanye atakavyo. Hakuna jibu. Kuingia chooni kumefundishwa, kusalimiana kumefundishwa, mambo yote yamefundishwa. Mambo ya uchumi yapo katika Uislamu, mambo ya siasa yapo katika Uislamu, mambo ya utamaduni yapo katika Uislamu, mambo yote yapo katika Uislamu. Hakuna mahali Uislamu umekuachia wewe uwe huru. Ndiyo maana tunasema Uislamu ni mfumo kamili wa nini? Wa maisha, katika vipengee vyote na katika nyanja zote za maisha. Sasa itakuwa ni tabu wewe ukiwa na mke ama mume haelewi maisha ya Kiislamu. Tumeelewana eh? Haelewi maisha Ya Kiislamu. Sasa lazima upate mke au mume anayeelewa maisha ya Kiislamu, walau yale mambo ya msingi. Tumeelewana? Wewe ubakishwa kufundisha yale makubwa, walau yale ya msingi awe akiyajua, kwa sababu Uislamu ni mfumo kamili wa maisha. Liko jambo moja mimi hunisikitisha. Mwanzo wakati wa mukadima tulisema masala ya ndoa ni masala ya maisha. Tumeelewana? Ni maisha. Mke mume ni maisha. Wako watu wengi sana wameharibikiwa kwa sababu ya ndoa, na pia wako watu wamefanikiwa kwa sababu ya ndoa. Maisha. Mimi nisingekuwa hivi bwana, Mungu hakunipa mke, lakini alikuwa naye. Alhamdulillah bwana, mimi hali yangu mpaka kuwa hivi namshukuru Allah, mke aliyenipa. Alhamdulillah. Watu wamefanikiwa, wameanguka kwa sababu ya mke, kwa sababu ya mume. Leo wako dada zetu walikuwa na maisha mazuri tu, walikuwa na fikra nzuri, walikuwa na mipangilio mizuri, walikuwa pia na contribution nzuri hata katika Uislamu. Kaolewa na mtu kwanza kamdanganya, yeye ni Muislamu sana, baada ya kumuoa hana Uislamu, hana nini. Tumeelewana? Mwanamke ameporomoka haiba, ameporomoka msimamo wa dini, baya zaidi amechukia ndoa, amechukia wanaume. Umeelewana? Watu wameharibikiwa. Lakini bado unamuona kijana anafanya patapotea katika maisha, anabahatisha maisha. Unabahatisha kitu hakitaki kubahatisha, kinataka at least 95% uwe na uhakika, uache ile sehemu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unabahatisha maisha, unatumaini, you just have an hope, una matumaini atabadilika. Shekhe, mbona unachukua mtu si laiki yako? Inshallah bwana, eh? Kama Allah anasema tulijul hayya minal mayit, basi si ajabu na huyu akambadilisha. Shekhe, unabahatisha probability. Maisha likikugomea halibadiliki. Sasa mke wangu, unajua nimekuoa, nimekupenda. Sasa Uislamu wetu unasema bwana, kufunika kichwa, linakusikiliza huko linakutikisia mguu kule utakakomalizia. Manake unajua Allah anasema kwenye Qur'ani mwanamke afunike kichwa, halafu linakuuliza umemaliza? Maana ile tu uliza, manake haya yote uliosema umemaliza. Naona kama nimemaliza. Sasa sikiliza bwana, wewe hizi nywele ulizikuta wazi, ukazitazama, ukazipenda, ukaona uziweke ndani. Sasa nikizifunika, si umenielewa? Watu wanajibiwa hivyo, unafunga mdomo. Ukizidi sana nakwambia sikutoka kwenye mpapai na kwetu. Yamekushinda, si unatua mzigo? Watu wanaambiwa hivyo. Kwa sababu gani? Leo mpaka sasa it's a serious case, watu wanabahatisha maisha. Anabahatisha mke, anabahatisha mume, anabahatisha. Wapi umeambiwa ubahatishe? Wapi? Paka Qur'ani nakwambia mzinifu afungamane ila na mzinifu mwenzake. We unabahatisha. Unajua kabisa mwanamke huyu maisha yake baghi. Unasema bwana Allah, bwana kama anaweza akatoa waliokufa kuwa hai, hata huyu atambadilisha. Sawa, uwezo wa Allah, kudura ya Allah ipo bwana, lakini walau kuwe na uwezekano wa kubadilika basi. Watu wanafanya hivyo. Unachaguliwa mume ama mke na watu wa kwenu, watu ambao hawajajua lengo la maisha, hawajui jukumu la mwanadamu, hawajui nini kinachotakiwa kufanywa. Unachaguliwa. Sawa sawa, ndio. Sasa hizi ni bahati mbaya ambazo watu bado wanazifanya katika maisha, probability katika maisha.
Na mwisho katika darsa, wale wenye kukumbuka, ndiyo maana baada ya ijtihadi ya kutafuta mume ama mke anayestahiki, linalobakia sasa unafanya nini? Fanya istikhara. Fanya istikhara. Mlilie Mwenyezi Mungu. Swali sunna zako 8 usiku, 9 usiku, amka. Ya Allah, in kunta ta'lam ana hadha al-amr al-nikah baini wa baina fulani binti fulani, ama al-nikah baini wa baina fulani bini fulani. Make Allah wewe ndo unajua, kama Allah unajua jambo hili, in kunta ta'lam ana hadha al-amru khairu li fi din wa ma'ashi wa aqibati al-umur. Allah liwezeshe, fakdiruhu, liwezeshe jambo hili, wayasiruhu, na lifanye liwe jepesi. Uko kwenye sijida mwezi mmoja, wa pili, wa tatu. Bwana Allah kama anakutakia mema, kama Allah mwenyewe hajakupangia mtihani, wewe bwana, hata kama roho yako hailali pale, utashangaa mambo hayaendi. Si tumeelewana? Mambo hayaendi. Na pengine utaota hasa umeoa ama umeolewa, halafu umetumbukia kwenye shimo refu, hufiki mwisho, mpaka uliyelala naye anaona tu, nini wewe, nimeota shimo refu. Utaona signs. Istikhara si katika ndoa tu, biashara, safari, mambo yote, mambo ambayo wewe huna ghaibu nayo, Allah mwenyewe anajua. Umemuomba Allah, umefanya mipango yake. Bwana, kudura ya Allah inabaki kuamua kufanikiwa ama kutokufanikiwa. Kudura ya Allah ipo, inafanya kazi kwa kila mtu katika jambo lake. Wewe lima bwana, lima, weka mbolea, weka dawa, mithali hujavuna. Tawakal, tawakal kwa Allah. Kudura yake ndiyo imebaki katika shamba lako. Yote ya kibinadamu umemaliza, kudura ya Allah imebaki kuamua unavuna ama huvuni. Hili ndilo jambo la msingi. Si? Kwa hiyo Uislamu ni mfumo wa maisha katika kila kitu. Tunategemea kupata mtu ambaye mtashirikiana naye katika maisha, atakayejua mfumo huu namna Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam walivyoutengeneza mfumo huu. Tumeelewana jamani? Sasa hizi ndizo sababu takriban ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumia neno hapa la Kiarabu, fadhfari bidhati dini. Ukilifasiri Kiswahili, yaani dini ndicho kitu cha kwanza. Sasa ukipata na kingine mshukuru Allah, dini na uzuri, dini na mali, dini na nasaba, ama ukapata vyote vine kwa mtu mmoja, mshukuru Mwenyezi Mungu. Tunaelewana? Allah Subhanahu wa Ta'ala, you see, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasisitiza dini. Na tukagusia darsa lililopita. Bahati mbaya vijana hawataki leo wanawake wenye dini. Wallahi hawataki. Acha tu bwana. Mimi wengine vijana mpaka wale wakiwahiwahi hapa uambie unamuona yule binti unamuona? Si yule mwenye mtandio wa kijani, unamuona? Namuona. Kwani vipi? Hanielewi. Hanielewi. Sasa kwani vipi? Basi bwana. Sasa nataka nimalize yote. Hapo bwana, ona. Hawataki bwana, hijabu hawataki bwana. Sasa ni tatizo lipo katika society.